Ninasema hivyo kwa sababu huo ni wajibu wetu kisheria.
Akizungumza na wananchi wa wilaya Magharibi B katika ziara yake ya kusikiliza matatizo ya wananchi, amesema matatizo yote yatafanywa kazi ili kuondoshea usumbufu wananchi wa wilaya hiyo.
Viongozi mbalimbali, wawe wa ngazi ya mkoa, wawe wa ngazi ya wilaya, wawe wa ngazi ya shehia na hata wale wa taifa, tunao wajibu wa kuwahudumia wananchi wetu kwa njia iliyo rahisi zaidi na kwa lengo la kutatua changamoto na kero walizonazo. Lakini sambamba na hilo, ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Ali Mohamed Shein amekuwa akituhimiza siku zote sisi viongozi wa ngazi mbalimbali kwamba tuje kwenu wananchi na tuje tuwasikilize.
Amewataka wananchi wa Dimani kuacha tabia ya kuuza viwanja katika maeneo yaliyotengwa na serikali kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Kuhusu suala la mwekezaji Chandra, Mheshimiwa Ayubu amewatoa hofu wananchi wa eneo hilo na kuahidi kuwa eneo hilo litarudi katika mikono ya serikali na kupewa mwekezaji mwingine.
Yeye kapewa lease na lease atatakiwa iheshimu, na moja ya sharti la lease hawezi kuigawa. Kwa hiyo hilo lisikushughulishe, tufuate utaratibu ili kusudi tukamilishe ilo eneo apewe ambaye yuko tayari kuwekeza kwenye uwekezaji.
Kwa upande wa wananchi wa wilaya hiyo wamesema kumekuwa na matatizo mengi ambayo yamekwamisha upatikanaji wa huduma kijamii ikiwemo elimu, afya, maji safi na migogoro ya ardhi na kusababisha kukosekana kwa maendeleo.
Tunachohofia sisi kuja kuingia wakubwa wakubwa wengine wakaja wakasema kila mbaazi moja ukalipwa shilingi 100. Kwa hivyo eneo lako lina mbaazi yako 50, ukalipwa shilingi 50 mara 100, ikawa ndio huna eneo.
Hospitali unaweza ukamkuta daktari yupo mwanamume ana Vespa, jina lake simjui. Ukishafika pale mara anakuambia mimi sasa hivi, mara funguo sijui kachukua nani, sizioni, mnaumwa mmekaa mabarazani pale mnakaa. Au unaweza ukafika pale unaambiwa daktari sasa hivi hajaji, unamkuta biasha mfagiaji anasema naona sasa hivi hata madokta hawapo, nendeni zenuni, mnarudi zenu nyumbani.
Swala ambalo tumelipigia kelele muda mrefu, tunawaomba idara ya upimaji lile eneo waje watupimie, taratibu za kisheria zifanyike kama zipo wenyewe walivyoelekeza kwamba lile eneo ni kwa ajili ya wananchi, basi tukabidhiwe ili tuendelee kulitumia kwa ajili ya shughuli zetu za kila siku.
Wanafunzi ni wengi, lakini skuli haitoshi kwa sababu utakuta darasa moja la wanafunzi 100 na mpaka wanakaa chini.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.